Nina wasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji ya mjambo. Tuamkuane, tusalimiane, mnaendeleaje wapenzi watazamaji? Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Tafadhali nikope dakika chache ili muweze kujua yale ambayo yanaendelea nchini mwetu Kenya. Ndugu zetu pamoja na dada zetu wa Kikuyu ambao wanaishi upande wa Trans-Nzoia County wamejitokeza kwa wingi na kumsomea vikali mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah. Na wananchi hawa ambao wanaishi katika kaunti ya Trans-Nzoia wanamsomea vikali Kimani Ichung'wah baada ya Kimani Ichung'wah kumvunjia heshima George Natembeya siku ya Ijumaa, kipindi ambapo waliweza kupatana kwa mara ya kwanza mazishini upande wa Bungoma County. Kimani Ichung'wah aliweza kumsomea vikali mtu ambaye anaitwa George Natembeya baada ya George Natembeya kuuliza serikali iweze kuachilia wale vijana ambao sita ambao waliweza kutekwa nyara, yani abducted na serikali, kwa sababu familia zao zinazidi kupitia wakati mgumu. Lakini sasa Ichung'wah akachukua nafasi na kuweza kumsomea vikali George Natembeya na kumwambia kwamba awachane na William Ruto, kwani mtu ambaye ana abduct wananchi ni Rigathi Gachagua. So wananchi hawa ambao wanaishi upande wa Trans-Nzoia wamekasirika, wamepitisha ujumbe kama huu.
Uraigire we Ichung'wah Trans-Nzoia kutukana kiongozi wetu George Natembeya ushindwe. Na sisi Wakikuyu wa Trans-Nzoia usikuje kutuharibia. Sisi tunatambua na George Natembeya na tulimchagua sisi watu wa Trans-Nzoia. Na sisi Wakikuyu wala tuko Trans-Nzoia tunasema Ichung'wah, peleka ujinga yako Kikuyu. Na sisi tunasema toa uraigire we Ichung'wah Trans-Nzoia kutukana kiongozi wetu George Natembeya ushindwe. Na sisi Wakikuyu wa Trans-Nzoia usikuje kutuharibia. Sisi tunatambua na George Natembeya na tulimchagua sisi watu wa Trans-Nzoia. Na sisi Wakikuyu wala tuko Trans-Nzoia tunasema Ichung'wah, peleka ujinga yako Kikuyu. Na sisi tunasema toa.
Nina imani kwamba umekwisha ona ujumbe huo mpenzi mtazamaji, ambao ulikuwa unapitishwa na ndugu zetu ambao wanaishi katika kaunti ya Trans-Nzoia. Na ujumbe huo walikuwa wanaelekeza moja kwa moja kuelekea kwake Kimani Ichung'wah. Kile ambacho nakuomba kama wewe ni mgeni, kwanza kabisa kabla hatujaweza kusonga mbele, wacha tuniweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, tafadhali chukua sekunde yako 1 2 3 uweze kujiandikisha kama mwanafamilia wa Kenyan Media. Ili uweze kujiandikisha kama mwanafamilia wa Kenyan Media ni kupiga subscription, kulike video, kubonyeza kengele, alafu unaweza ukashare content hii kuelekea kwa group 1 2 3, tuzidi kukaa familia kubwa jamani. Welcome, tusonge mbele. So ladies and gentlemen, jinsi ambavyo nasikia wananchi hawa wameweza kupandwa na hasira baada ya Kimani Ichung'wah kumsomea vikali George Natembeya. Unajua kwenye yale mazishi ya mama yake Moses Masika Wetangula ambaye ni spika wa bunge la kitaifa, viongozi wa serikali Kusema ukweli, waliweza kusimama na William Ruto, wakasema kwamba hawajui na serikali haina hao vijana ambao wameweza kutekwa nyara. Viongozi kama vile Atwoli, tuko na huyu mbunge wa Sirisia John Waluke, tuko na Kimani Ichung'wah, tuko na wabunge wengi ambao waliweza kusema kwamba hakuna mambo ya abduction katika taifa letu la Kenya. Ladies and gentlemen, Wakenya wanatoweka, wengine wanapatikana wakiwa wameaga dunia. Like on Friday, kuna kijana ambaye aliweza kupatikana akiwa ameaga dunia. Alipatikana upande wa Thika Level 5 Hospital. Mwili wake ulipatikana pale. Hii ni baada ya kutoweka Novemba mwaka uliopita. Kijana mwingine Ian Singei aliweza kupotea mnamo tarehe 31 Disemba kwenye mkesha wa kukaribisha mwaka mpya. Mwili wake ulipatikana akiwa ameaga dunia. Alipatikana siku ya Jumamosi akiwa ameaga dunia, mpenzi mtazamaji. Alafu kijana mwingine na yeye akapatikana upande wa Kiambu, jina lake liliweza kutambulika, na huyo kijana ni mtu wa 27 years old. Leaders are saying that there is no abduction in Kenya. Kipindi kingine, upande mwingine, vijana wakipatikana wakiwa wameuawa. So does it mean that hawa vijana wanajiteka nyara, wanajiua? The way the government is claiming that there is no abduction in Kenya. George Natembeya aliweza kuomba vizuri kwamba serikali ikomeshe abduction na wale ambao waliweza kutekwa nyara warejeshwe, kwa sababu wazazi wanateseka nyumbani. Bwana Kimani Ichung'wah akaweza kumsomea George Natembeya vikali, akamwambia kwamba hawezi akatishia serikali. Kimani Ichung'wah akaweza kuambia George Natembeya kwamba wao wanaungana na Rigathi Gachagua kuweza kuligawanya taifa la Kenya. So sometimes we do wonder, do we have leaders in Kenya? Unajua maneno kama vile yale ambayo Kimani Ichung'wah aliweza kuyatoa yanaweza akaleta vita katika taifa letu la Kenya. And that is the reason as to why ndugu zetu wa Kikuyu ambao wanaishi upande wa Trans-Nzoia wamejitokeza na kusema kwamba Kimani Ichung'wah aache ujinga wake, kwa sababu mambo ambayo aliweza kuyazungumza ni yake binafsi. What about sasa wafuasi wa George Natembeya wakuje waseme, oh, Kimani Ichung'wah sasa ameweza kutuvunjia heshima, wacha sasa tuanze kuleta vita. Sasa si vita itakuja Kenya? Badala ya viongozi kukuja pamoja, tulisogeze taifa hili letu la Kenya. Let me tell you, watu ambao wataenda kuchoma Kenya ni wanasiasa. Watu ambao wataenda kuleta vita Kenya ni wanasiasa. The way viongozi ambao wako serikalini wanazungumza as if mamlaka ni yao miaka yote. Kimani Ichung'wah anazungumza as if yeye ndiye anamiliki serikali nzima. Kimani Ichung'wah anazungumza as if anazungumza kama yeye ndiye anagawa uhai. I don't know what you can advise to Kimani Ichung'wah. What advice can you give Kimani Ichung'wah?